Naomba nikushukuru. Kuna mradi wetu wa maji kwa ajili ya kulisha hapa Ipinda, Kyela na Kasumulu wa bilioni 4.758. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu umeanza tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2020 kabla bajeti haijapitishwa. Namshukuru Mama Samia amenitandika na milioni 250. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini huo mradi ninaomba unisaidie pesa ziongezeke. Swala la maji ni tatizo Kyela. Tuna miradi mikubwa, kuna mradi wa Mwega tunaomba ni bilioni 3 umepigiwa hesabu, na mama kama alivyosema anataka kumtoa mama ndoo. Huo mradi una uwezo wa kunywesha vijiji zaidi ya 38 na wakazi 66,000 wa kata za Ikimba, Njisi, Katumba Songwe, Ikolo mpaka Bujonde na pamoja na kata ya Ikolo. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna mradi wa maji ambao umetengewa milioni 500. Ni mradi ambao unaenda kuleta maji kwenye kata za hapa Itope, Ipande na Nkokwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuseme nini? Mimi kijana wako nimezunguka na nimewaambia mambo makubwa ambayo anatufanyia Mama Samia Suluhu. Kama mimi ni mwongo mseme. Sijawaambia. Haya, pigeni makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wanaipinda wana bahati kwa sababu umewatembelea leo, lakini vile vile wana bahati kwa sababu Mama Samia anawapenda sana. Tayari sisi Wizara ya Maji tumeweza kuleta hapa shilingi milioni 200 kwa ajili ya mradi wa Kanga Group ambao wote mnaufahamu uko pale mbele kwa karibu na mpaka wa wenzetu wa Busokelo. Ule mradi una maji ya kutosha, unakwenda kumaliza tatizo la maji hapa Ipinda, lakini mpaka kule Kyela mjini. Ipinda oye! Maji oye! Maji oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania oye! Mama Samia Rais wa Jamhuri ya Muungano oye! Maji oye! Na maji hamna maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye kijiji hiki mitandao ya uongezaji wa huduma ya maji unaendelea, na kwa Ipinda tayari tumeshaleta milioni 200 kwa ajili ya kuendeleza mradi wa Kanga Group ambao utasambaza maji maeneo haya yote mpaka Ipinda na yale maji yanakwenda mpaka Kyela mjini. Lakini vile vile katika bajeti ya mwaka 2021/22, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeweza kutenga zaidi ya bilioni 2 kwa maana bilioni 2.2 kwa ajili ya kuona mji wa Kyela unaenda kupata maji safi na ya kutosha kwa wakati. Maji oye! Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndio mwenye nia na dhamira safi kabisa ya kuona tatizo la maji linakwenda kukoma, na yeye anaitwa Mama Maji. Maji Tanzania safari hii anakwenda kutoka kila kitongoji na kila nyumba itapata maji safi na salama. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na mimi nataka niongeze tu kwa kusema kuwa maji kwenye wilaya yetu sisi wilaya hii tulileta bilioni 1 na milioni 800. Tukapeleka kijiji eneo linaitwa Mpate, mnakujua eh? Mpata milioni 283 kwa ajili ya kuimarisha maji na vijiji vya jirani. Lakini tukapeleka pia milioni 444 Kanyelele kwa ajili ya vijiji vya Kitema pamoja na Kanyelele yenyewe. Lakini pia tumeleta fedha milioni 199 kwa ajili ya kata ya Kilimansanga ili kule kupatikane maji. Lakini pia kule kunakofanana na kule Ruangwa tulileta bilioni 1. Ruangwa, hapa ni Ruangwa, kule ni Ruangwa. Ruangwa bilioni 1 kwa ajili ya kuhakikisha maji yanapatikana na vijiji vya jirani vipate maji. Lakini pia huko huko Kilimansanga nilishasema tayari. Haya ni maeneo ambayo pia tumeamua kupeleka maji. Sera yetu sasa ni kupeleka maji vijijini. Hata kama ni kisima, tunataka wanakijiji wao na uhakika kwenye kijiji chao maji yanapatikana wapi, badala ya watu wanazunguka huko na huko Au vijana wetu wanazunguka huko na huko na bodaboda na madumu bila kujua maji yako wapi. Na kazi hiyo inaendelea. Na waziri wetu wa maji pamoja na naibu waziri wa maji aliyoko hapa wanafanya kazi kubwa sana, wanazunguka nchi nzima kusimamia miradi yote iliyopo, na bado tumetenga fedha na mama ametoa fedha, na bado tuliomba mchango wenu wa Tanzania wa kupata fedha kwa ajili ya TARURA na maji. Lengo tufikishe maji kila kijiji, na malengo hayo tutayafikia. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema anaiendeleza kampeni ya kumtua ndoo mama kichwani. Yeye kama mama anajua kwamba kina mama wanapata shida kubwa kwa kutafuta maji kusikojulikana. Sasa tunaleta maji. Tukipata chanzo kizuri, tunaweka mfumo wa mabomba ya kufika nyumbani. Malengo yaingie ndani ya nyumba yako, uoge asubuhi, mchana, usiku, saa 9. Na maji huwa hayatoshi, kutosha kwake mpaka unapofungua muda wote yatoke tu mengi. Yaani ukifungua kuna maji mengi yanatoka, basi unajua maji sasa yanatosha. Lakini yako pale unayafuata, maji hayatoshi, lakini tutajitahidi tutaleta maji. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tumeibeba sasa.